Kichwani, tumbukiza kwenye t-shirt mgongoni ndani. Polisi akija amevaa so amesema anakuja amevaa kiraia. Hey. Oya, oya. Nikiinua panga nikikuweka, utapumua damu zitakavyokuwa zinarukaruka. Hilo jeraha, hilo jeraha, yeyote atakayeliangalia hivi hata rudi tena kulia, hata tamani kuliangalia. Nitakuchimba jeraha la panga, maana nitachokufanya nitakukata ili nisikurudie. Ninakukata kabisa, najua huyu simrudii hata nizuru. Kama ni bega lote litakaa chini. Noeni hizo panga, mzinoe. Hawa wanaokuja kujichanganya na sisi, hawa watakuja yani watakuja kimwili. Ni tofauti na wale wanaopiga mabomu wanarudi nyuma. Hao wanaokuja wanakuja kimwili. Sasa kama ni kimwili, hao ndio wazuri. Nitakukata, nitakumwaga nitakumwaga chini utumbo. Ni yani nyinyi mnachukulia masiara. Yani mimi nikiinua panga nikipita na tumbo, utumbo kimwagika, kama mko watatu wanne, wenzako watakimbia wenyewe.
Tanzania,
Na ukirudi nyumbani ukiwa salama, ukirudi nyumbani ukiwa salama, chinja ng'ombe au mbuzi ujipongeze kwa uhai.
Tanzania, sikiliza, waambie watu ambao wana oili chafu, madumu ya oili chafu, oili chafu ikusanywe imwagwe kwenye lami. Hizi gari ambazo zinapita za polisi haziwezi kutembea kwenye hiyo lami, zina slide. Watu yoyote wale watu ambao mko magereji, kusanyeni oili chafu afu imwagwe kwenye lami siku, yani ile tarehe 28, tarehe 20, tarehe 29 usiku, 28 usiku inaamkia 29, zimwagwe barabarani. Hizi gari zina slide, hakuna gari inaweza katembea juu ya lami, juu ya oili. Nimekumbushia hilo, endelea afu maliza.
Wewe acha braza, mimi na uchungu. Fanyeni hivyo, mmeshasikia ushauri huo, fanyeni hivyo. Yaani hao wajinga wanaokuja, nimesikia msemaji anasema mimi nikitoka Kenya nishaambia siendi kuandamania mkoa wangu wa Mara na kuja Dar. Mmesema kwamba mtaleta polisi wavae kiraia wajichanganye na sisi. Hey! Mnakuja kuwatoa kafara. Sitaruhusu kumwangalia mwandamanaji mwenzangu anashikwa na polisi eti amevaa kiraia, kwa sababu huyo mwandamanaji mwenzangu atakuwa nakosa kama mimi. Kama tumeandamana watu 300,000, iweje uje kumshika mtu mmoja? Tushike wote 300,000, tukamate wote 300,000 kama una uwezo. Nawaambia vijana wenzangu mlioko hapa na nyinyi mlioko hapa, mkawaambia na wengine na wengine wakawaambia wengine, nunueni sime, visu wekeni kwenye viuno huko, nunueni sime wekeni mgongoni huko. Polisi watakao kuja kimwili wamevaa eti kiraia waje kujichanganya na sisi, hao ndio tutawatoa kafara tupate uhuru. Hao ndio tutakaochinja tupate uhuru, tupewe nchi. Rafiki yangu, nitakukata, nitawaonesha jinsi mwanaume anavyokatwa, nitawaonesha mwanaume anavyokatwa. Narudia hivi, Watanzania, wana Dar es Salaam ambao mjawahi kuona majeraha, nitawaonesha binadamu anavyokatwa akipumua damu inarukaruka kama volkano. Nitawafundisha mwanadamu anavyokatwa panga la bega au panga la shingo, akipumua damu inaruka kama volkano. Yaani bora kabisa mvae hizo kombati zenu kuliko kuvaa kiraia ujichanganye na sisi. Labda ujichanganye na grupu la wanawake wazembe wazembe, watu wazembe wazembe, sio grupu nitakalo kuwepo mimi. Uya uya. Nyinyi ndio tutakaochinja tupate uhuru. Yaani nyinyi ndio tutakaofanya kafara. Tukiwa mwaga damu nyinyi, tunapewa nchi yetu asubuhi mapema. Jichanganyeni muje mmevaa kiraia, na ole wako jichanganye uende kutiki. Maana tutakuwa tumeanzisha usiku. Kuna miji ingine ina vichwa vigumu, kuna mingine ina vichwa vigumu ya iamini kama hatutatoka barabarani. Tukukuta tumefungua duka. Hiyo utakuwa umetufungulia sisi chakula, mikate, majuisi, maji. Tukukute. Tukukute magesti huko. Tukukute mabaa. Tukukute umekaa unatafuna machips unaramba mikono mwanaume. Tukukute umekaa kizembe kizembe mwanaume. Magestini huko tuwakute mtaandamana mmejifunga matauro ya gesti.
Yaani ifike mahala niwaambie ukweli, nakuja hapo da. Washikaji zangu mtanitambua hata kwa sauti, na mkisha nitambua, alikaneni mfike hata 10,000 mnifuate nyuma. Alafu nionyeshe kazi inavyofanywa. Mnisikilize tena, ukiwezekana mnipe kipaza sauti. Niwape maelekezo cha kufanya faster faster. Niwape maelekezo cha, yani polisi tukimbainisha hatudeshi. Mmeamua vita. Mmeamua vita. Mmeamua vita. Andaeni mabega na andaeni na utumbo wa kumwagika kwenye barabara. Nyinyi ndio tutakao watoa sadaka tupate uhuru kamili kwenye nchi yetu. Kapa tunachezea na majitu, anateka ndugu yetu, anaenda anaua huko, teka ndugu zetu, anaenda anachinja huko, yanatoa nani figo, yanaenda anauza huko, anatajirika. Yaani mnatajirika kupitia figo za Watanzania wenzenu. Ole wenu sasa nyinyi muje front, muje mkutane na sisi watu tuliopinda. Ndio maana waambia wale watakaoenda mkoa wa Mara, polisi watakaotuma mkoa wa Mara ni sadaka. Hamrudi, haki ya Mungu. Mmemchukua na heche hivyo. Mmeenda mmepiga piga kule mama yule, mmepiga na mtoto vile. Mmeenda mmetekateka watu pale mkoa wa Mara. Hoya mtakaotumwa kule. Pole kwenu. Ninawaimbieni kabisa. Kwa heri ya kuonana. Kwa heri, kwa heri fulani unaenda mkoa wa Mara kudhibiti maandamano. Kwa heri ya kuonana. Mwendo umeumaliza mwendo. Yaani unaenda kufa. Kiujumla unaenda kudedi. Na ndio maana mimi nataka da niwafundishe mwanaume unatakiwa uweje. Yaani nataka hiyo siku niko front niwaoneshe tukio linavyofanywa, niwaoneshe mwanadamu anavyokatwa, anavyochimbwa, panga linaingia mwilini, niwaoneshe jinsi ya kuingiza panga kwenye mwili wa mwanadamu. Jichanganye, vae kiraia, uje sasa kwenye grupu nitakalo kuwepo mimi. Mwingine aendelee, na hasira sana na hawa watu.
Nakazia wale wazee wa choma choma, sisahau ishu moja. Kuna zizi kudu zile nafikiri inauzwa kama sio 1000 na 1500. Hakikisha unamiliki kudu zaidi ya 5 au 10 ziloloweke kwenye petroli hata usiku kucha. Yaani kuanzia ile tarehe 28 ile kuanzia labda saa 12 weka kwenye petroli, wewe jioni ile usiku muda wa kuamshamsha ile itakuwa njia rahisi sana ya kuchoma choma. Funga mahali sehemu yako husika unai pointi, funga, weka umbali wa mbali, pia kiberiti moto unafuata sehemu husika yenyewe. Usisahau hiyo.
Asante sana, asante sana guys, asante sana. Kikubwa choma choma day, yaani hiyo siku tumeshaiita ni choma choma day. Ukikutana na mpiga kura anaenda kupiga kura, choma choma day. Ukikutana na polisi analeta nywinywinywi, yaani wenyewe ndio tunasema nywinywinywi, ngoja tukawaonyeshe nywinywinywi sasa. Ni kupiga fire, piga moto, ni moto tu. Yaani siku hiyo Tanzania jamani, inatakiwa ndugu zetu sasa hivi top 1 ya maandamano duniani bado ni Nepali.
Mr. Daniel, please. Mr. Daniel, please, ngoja tuongee wengine. Maana wewe umeshaongea mara kibao tu, tupo wengine hapa. Please.
Karibu.
Zima mic. Ni kwamba hii we need to be serious. Tunatakiwa kuwa serious na tusije tu kushabikia kuongea ongea tu. We need action. Tunahitaji action. Tunataka technique. Tunataka technique. Tusije hapa kupiga kelele tu. Tunataka action kwamba hapa tunajipanga vipi. Cha kwanza ndo kama hivyo nilivyosema kwamba tunatakiwa tupate oili chafu kumwaga barabarani kwenye lami. Tumwage hata mafuta vyovyote vile tumwage kwenye lami. Haya magari yana slide, hakuna gari inaweza ikatembea kwenye mafuta au kwenye oili chafu, lazima ita slide. Na pili, kitu kingine ndo kama hivi tunavyosema kwamba ni mwendo wa kuchoma, kuwasha. Hii kuchoma kuwasha ile tarehe 29, tarehe 28 na mkia 29 usiku ile ndo show inaanzia hapo. Haihitaji wewe ni nini, ile giza ni ile tan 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 tan. Yaani kinawaka, haina haja kwamba mimi nikwambie twende tukawashe sehemu fulani. No. Wewe una muda wako, uko fresh, uko smart na una target. Mpaka sasa hivi kuna sehemu tumesha target, una sehemu umesha target kwamba mimi kikigonga ili tu muda ukifika naenda kumwaga petroli somewhere, nawasha moto pale. Ndivyo vitu tunavyovitaka sasa hivi.
Kwamba mpaka sasa hivi tumesha target sehemu ngapi? Be tu action siku ya tukio. Hiyo mimi nadhani ingependeza zaidi. Asante. Nipo hapa. Mwingine C6, labda wewe unaweza kwa control hapa afu mimi nasikilizia. C6, C6. Okay. Naona C6 ya yuko mbali. Nani Mr. Daniel tembea. Nani news zima mic. Akitoka Mr. Daniel ataendelea Alexander.
Asante sana mzalendo, asante sana mzalendo. Jamani, mimi ni yule mtu mwenye nina machungu sana. Nina machungu sana. Yaani nina siku kama ngapi silali. Hakuna kula, unalala una raha gani? Unalala una nini? Unalala umeshaikomboa nchi yako. Mimi nitaanza kulala tarehe 27 labda huko. Maana mimi najua tarehe 20, tarehe 30 huko labda tarehe 2, tarehe 1 ndio nitaanza kusinzia. Maana kwa moto tutakaowasha kufika saa 6 mchana tarehe 29 saa 6 hii nchi tumeikomboa. Kufika saa 6 mchana Mama Samia mtamsikia tu ameninginia na ndege, amenyooka, ametokomea pasipojulikana. Na mipakani, walinzi wetu wa mipakani, jamani, kama una ndugu yako analinda mipaka, akiruhusu hao watu wakatoroka, akiruhusu hao watu wakatoroka, atakuja kutufuatia. Hawa watu tunawataka, tunawataka hawa watu wauaji wakubwa hawa tunawataka, na sisi tuwaue kama walivyoua ndugu zetu, watupeleke walipotunza ndugu zetu. Nina hasira guys, guys, nina hasira. Choma choma lazima iendelee. Choma choma day, hiyo siku ni choma choma. Huyu Samuya ni kuchoma ile ushungi yake ile, kamata ile ushungi unatia moto,
Shocking and disturbing.
choma bunge. Sasa hivi hawaelewi, wanaona kama vile tunawatania.
According to another caregiver, Nuru had been the one willing.
Rama zima mic. Hawaelewi, wanaona kama vile tunawatania. Hawaelewi, wanaona kama vile Watanzania bado ni waoga. Watanzania sio wa enzi za Kikwete. Niwaambieni ukweli, hakuna mwaka uliochafuka kama huu. Hakuna, haijai kutokea hivi. Watu tunashinda TikTok, hatulali.
Ngoja kidogo. Official Nay, please. Can you turn off your mic please? Official Nay, funga mic yako. Asante.
Kama huwezi kuwa unapata, huwezi hata kushika kuzima mic, jamani, usitume request ya kupanda hapa juu. Kama huwezi kuzima mic, usitume request ya kupanda juu. Tulia chini usikilize nondo. Mnatuchanganya kabisa wengine. Guys, tarehe 29 tutakaoanza usiku. Wengine tunaanza usiku. Yaani ijulikane kabisa. Tarehe 28 usiku ni moto, moto, moto. Kuna mmoja alipanda hapa Alexander, nikamkanusha kwamba hakuna cha kusijui eti unashusha waya za umeme kilele mama ili kusitokee majanga. Hiyo siku ni kuteremsha. Kama unaweza ukateremsha nguzo nzima, ndugu yangu, teremsha nguzo nzima. Ni mara mia tukatikiwe umeme Tanzania nzima, lakini tukomboe nchi. Tutajenga, zile ni pesa zetu.
Tena
Yaani hiyo ikijulikana kabisa.
ngoja niongezee kitu hapo kabla sijasahau kwamba hii swala ya kukata umeme hii ni moja ya pointi ya msingi sana. Kimfano Dar es Salaam grade kubwa ikikata umeme, kwamba Dar es Salaam hakuna umeme ambao unapatikana sehemu yoyote ile, watu mbona wataandamana kwa nguvu? Hakuna mtu atakayevumilia joto la Dar es Salaam hata kuna moja. Wote watatoka, tutaandamana nao mtaani. Kwa hiyo sasa watu tu target ambao wako jirani na ile grade ya taifa, ile grade ya taifa, kama hata kwa sababu nahisi hata chainsaw inaweza kakata ile chuma ya grade ya taifa. Hata kama isipoweza kukata ile grade ya taifa ichomwe, iwekwe, izungushiwe matairi, yapigwe petroli, afu zinawaka. Ikishatoka hapo unaangalia, unahesabu hata grade ngapi, unahesabu nguzo kama 4, unaenda tena. Unaweza ukatumia gari au bodaboda.
Ukichoma nguzo hapa, hesabu nguzo nne, unaenda unachoma nyingine. Hesabu nguzo nne, unaenda unachoma nyingine. Tukate umeme wote Dar es Salaam kusiwepo na umeme. Alafu tuanze kutafutana gizani humo humo. Humo humo. Asante. Endelea.
Asante sana. Hili wazo la kukata umeme guys, mimi nililipokea kwa mikono miwili. Lina faida kubwa sana. Hili wazo la kukata umeme linaenda kutusaidia pakubwa sana. Tena sio kukata umeme kwamba unakata umeme kiamani. Kata umeme kivita, vitu zile nyaya za kule zitembee shwa, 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 zipite kwenye majumba ya kila Mtanzania, zipite kwenye majumba ya serikali. Maki zitapita kwa, iwe ni nyumba ya masikini, iwe ni nyumba ya tajiri, umeme wake moto, asitokee mwananchi akalala ndani. Hii Tanzania yetu, kuna mtu niliona huku chini amecomment ya kwamba sisi Tanzania ni masikini, tutaua miundombinu. Aliyekudanganya Tanzania ni masikini nani? Hivi unajua kuna watu wengine sijui ni mambumbumbu tu, haielewi kabisa nchi yao jinsi ilivyo.
Anayesema tutaua miundombinu, hiyo miundombinu inamsaidia nini mpaka sasa hivi? Taifa tunaingia hapa, tunaingia mpaka katika hii situation ya anasaidika nini na hiyo miundombinu?
Inamsaidia nini mpaka sasa hivi hiyo miundombinu?
Hiyo miundombinu inawafaidisha hao mafisadi, ushanielewa, au majizi, majambazi. Lakini wewe Mtanzania wa kawaida wa mimi na wewe inakunufaisha nini? Kuchaji simu, eh? Kuangalia sijui series, uendelee kuwa lipumbavu maisha yote. Shame on you.
Nakuja mnaanza kutuambia miundombinu, miundombinu Tanzania taribu. Si ni kodi zetu sisi sasa hivi miundombinu ipo. Angalia wanakula mafisadi sasa hivi.
Mr. Twende dakika 5. Ushamaliza za kwako, atembea Alexander, akitoka Alexander ataenda nini? Kasoro. Kasoro wewe.
Asante sana. Mimi bado nipo.
Yes, wewe endelea kuwepo. Endelea kuwepo, lakini make sure kwamba unashawishi watu wa kutoka na tunataka tupige tukio. Kwa sababu gani?
Ni kupiga moto, ni moto moto day.
Tumeshadharaulika, tumeshadharaulika, tumeshadharaulika mpaka sasa hivi.
Fire, fire, fire.
Yaani siku hiyo
Washenzi hao wanataka kutuzoea.
Haya, zima mic Alexander, ingia, tembea na mziki.
Asante, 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 asante bwana. Yaani ukitaka kuona kwamba maisha ni magumu, sasa hivi niko sehemu nachota maji. Sasa hebu imagine saa 8 hii niko nyumbani nachota maji, yaani maji unayavizia kama mwizi. Haya sio maisha jamani, haya sio maisha. Nilikuwa nataka ni
Alafu ya kushangaza, mama yenu sijuzi alikuwa anasema mnapata maji hapo, watu mnashangilia, mnapiga vigeregere, mnapiga makofi ya kutosha.
Bro, mimi hii ni saa ngapi sasa hivi? Saa ngapi? Saa 8 kamili nachota maji sasa hivi hapa. Unasikia maji yanatiririka, unasikia nachota maji,
Nasikia, nasikia.
unaona eh? Kwa hiyo
Alafu unajua mimi ndio maana nasemaje, hata viongozi wetu hawa, yani hawa watu ni watu wabaya sana. Yani hao ndio wanatufikisha hapa, afu ndio wanatuumiza. Yani wanajua kabisa kwamba Watanzania tunapitia hali gani, Watanzania tunaishi katika hali gani, alafu matokeo yake wanasema oh, watu wanapata maji. Yaani hao wanatakiwa tuwachome, hata tukuweza kuwaua tuwaue, kwa sababu hao ndio wanatufikisha hapa. Alexander, endelea, endelea Alexander, endelea.
Sasa bana, mimi kuna kitu nilikuwa nataka kuwashauri kidogo kuhusiana na swala la umeme. Naona kidogo hamkunielewa kidogo. Unajua hizi nguzo zetu sasa hivi za umeme hizi sasa hivi zinafanyiwa kama ukarabati fulani wa kubadilisha kutoka kwenye nguzo za mbao kwenda kwenye nguzo za simenti. Yaani inakuwa ni kama nguzo ya simenti, yani imewekewa simenti. Sasa nani brother hapo alikuwa amesema kwamba tuchukue tairi tuveshe kwenye ile nguzo, alafu moto ukiwaka inaweza ikafa nini tukafanikiwa katika jambo letu. Lakini kwa kuchunguza zaidi ni kwamba hiyo issue inachukua process ndefu sana.
Kaka samani kidogo.
Ngoja.
Kaka mkubwa samani kidogo. Alexander, sina nio. Jamani naomba msinishushe. Naingia inbox mara moja, kuna ujumbe nimetumiwa hapa. Alafu narudi.
Haya sawa. Sasa hiyo issue itachukua process kubwa. Process kubwa yenyewe ni kwa yani inakuja vipi? Kwamba Unapokuwa unachukua lile tairi na kuvesha, unachukua muda.